Porojo za mzee Mwamedi.
Babu, babu.
Asemaje mjukuu wangu?
Nimepewa homework babu.
Sasa mjukuu wangu, hao mambo ya homework si ungekula tu huko huko mpaka uniletee mimi hapa.
Homework sio chakula, kazi ya nyumbani ya kujibu maswali.
Kumbe nini? Umejibu umeulizwaje hapo?
Swali la kwanza nauliza hivi, pale Kinondoni ilikuwaje mpaka pakaitwa Kinondoni?
Tatizo sasa hivi walimu bado wadogo, wanafundisha wanafunzi walimu wadogo. Shindwa kujua swali kama hilo kwamba Kinondoni ilikuwa kwaje pale. Kinondoni mjukuu wangu alitokea mzungu mmoja kuja hapa kwetu Tanzania. Kabla ya kuitwa Kinondoni, pale kwa kunaitwa Mwananyamala. Sijui umenielewa vizuri. Kwa yule mzungu akawa anaenda kuchota maji kisimani. Kile kisima kilikuwa kimezungushiwa uzio wa nini, wa ndoo ya maji imezungushiwa kwenye kile kisima. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo mzungu alivyoenda pale kisimani akachota mara ya kwanza, kaingiza kata ile. Unajua kata ya kuchotea maji ile. Kaingiza mara ya kwanza, katoa maji, kaingiza mara ya pili, katoa maji. Mara ya tatu ile kata imekatikia mule kwenye kile kisima. Ikabidi aingie mule mule kisimani kufuata nini ile kata. Sasa wakati anatoka akabanwa hapo, unajua kwenye ile raundi ya nani, la raundi ya ndoo ile ikambana kiunoni hapo. Basi yule mzungu huku miguu inaning'inia chini ya kisima, huku juu huku kiuno anapiga kelele, kiuno ndooni, kiuno ndooni, yani kwamba yani kiuno kimekaba kwenye yani kiuno kimeshikiliwa na ndoo, kiuno ndooni, kiuno ndio tafsiri ya Kinondoni. Jibu swali hilo. Kuna swali jingine hapo?
Eh.
Lipi hilo?
Inauliza hivi, pale Mwembe Yanga ilikuwaje mpaka pakaitwa Mwembe Yanga?
Mwembe Yanga mjukuu wangu, kipindi hicho mwaka 1970 chanzo cha kuitwa Mwembe Yanga kulikuwa hizi kabla haijawa Simba na Yanga hii. Kwa sababu Simba na Yanga kipindi hicho mwaka 1970 zilikuwa zimeungana, hizo zilikuwa bado hazijatengana. Umeelewa? Kipindi hicho ilikuwa inaitwa timu moja tano. Kulikuwa labda tuseme sasa hivi si mnamuita huyu nani, sijui Manara, sijui Kagere. Yaani pale ndio alikuwa makutano ya timu ya Yanga. Walikuwa wanakutana pale Mwembeni pale. Mchezaji anatoka wanakutana Mwembeni pale. Ndio akaita Mwembe Yanga. Yaani kwamba wale wachezaji wa Yanga wote makutano yao yalikuwa pale. Umeelewa mjukuu wangu? Ehe.
Je, kwa nini hamna Mwembe Simba?
Mwembe mjukuu wangu, Mwembe Simba uko Bunjubia.